Cabinet Secretary for Agriculture Mwangi Kiunjuri toured Eldoret and met with farmers and officials from the National Cereals and Produce Board, where he assured that there will be space for maize, as he also promised to review maize prices.
Kama kuna mkulima kweli ako kwa hiyo list na akitaka kufanya petition, mimi atanipitishia na nitapitisha hiyo petition. Manake mimi sijakuweka. Na unajua sasa, manake ukiwa mashinani ukisikia kuna orodha ya watu wameshtakiwa, unasema ni Mheshimiwa Kiunjuri, ni waziri. Waziri hawezi shtaki mtu yoyote. Waziri hana uwezo wa kuchunguza. Waziri ako na uwezo tu wa kupiga firimbi akiona maneno inaharibika. Akipiga firimbi, wengine ndio wanachukua hiyo jambo. Kwa hivyo mimi pole sana kama kweli wewe ni mkulima. Na kama kweli ya manake unajua anybody can make a mistake, si ndio hiyo? So if it is true, I sympathize with you. I sympathize with you. Lakini hiyo maneno yote tumesema tunaangalia. Last season and the previous seasons, we have only been using 3 stores in Uasin Gishu County to buy maize. And therefore, it becomes very difficult for the farmer to access that price because of the distance and the tediousness of them selling the maize. And therefore, we are agreeing that we are going to set more than 10 aggregation centers, more than 10, so that farmers can easily access the stores. We have agreed with both the national government and the county government that using the administrative channels that we have, we are going to ensure that we have those aggregation centers safe, security will be provided. We must ensure that we have digital weighing machines into place. Everything must be computerized at the buying center. And at the same time, aflatoxin will have been taken care of, but most importantly, the moisture content. So in those aggregation centers, we have agreed that we shall be able to look at the moisture content are enough. We have agreed that where we do not have government dryers, we are encouraging the investors that we have around here who have dryers to bring in their dryers at zero cost for the renting of the land. But the same procedure carried by National Cereals is the same procedure they are going to apply. They are going to charge the same charges that National Cereals and Produce Board applies. And therefore, farmers will not be exploited. And farmers will be able to deliver their maize. Maize is received from those buying centers.
Bei hatujakubaliana na mimi nimesema kabisa because imesemekana kunatumia njia ya scientific which kwa arrive kwa hiyo bei ama kupatikana kwa hiyo bei. Mimi nataka niseme kama mwaka jana mlinunua mahindi ama tulinunua mahindi na shilingi 3,600, njia ya kupata hiyo bei ndio njia ingetakiwa itumike saa hii kupata bei ya mkulima. Ya pili, hii wakati ya sisi kungoja tunarudi mahali pale ya mwaka jana because saa hii mahindi iko tayari. Na tukiendelea kungoja hivi watu wataanza kununua mahindi tena, wakirudi kuingiza hapa inaleta kesi ingine. Nimesema juu ya timelines, ingetakuwa by now maneno ya bei iwe imemalizwa because wakati ile, na mimi nataka nirudie hapa waziri, tusaidiane, ingawa wewe ndio unapigwa, wewe tusaidiane hapa, hakuna mwingine anaonwa saa hii, ni wewe tu. Mimi nitauliza hivi, mbona inachukua muda sana kupata bei ya mkulima hapa ya Kenya? Mbona inakuwa rahisi sana wakati bei inatafutwa ya Mexico na hizi nchi zingine? Saa hii ikisemekana mahindi nataka kuletwa kutoka nje, wiki mbili haiwezi isha, mahindi imefika na bei imemalizwa. Na sisi tumekuwa na mimea kwa shamba tangu Januari mpaka saa hii, mwaka moja inakuwa ngumu. So mimi naomba tupeane wiki moja. Hii hapana maneno tena ya kusema tungoje. Baada ya wiki moja kama hakuna bei, then sisi tuitane kama wakulima tuamue venye tunataka kufanya. Because tumengoja pia kuvumilia, tunangoja, tunangoja na hakuna kitu inatoka. Wale wenye wamechaguliwa kuangalia maneno ya bei. It is not rocket science that shilingi 3,600 ilipatikana mwaka jana na saa hii 2,300. Nini inasababisha? So tunataka hiyo itolewe so that hii problem ishe. Ya mwisho, mimi nataka niseme asante kwa kukuja kuweza kuangalia. Umesema ile pesa ilikuwa haijafika, wakulima watapata. Nimeongezea pia kuna watu bado wako na mahindi. Sort out issues zote so that tuweze kusonga mbele. Najua hao wote ukiuliza watasema tu Ministry of Agriculture, Ministry of Agriculture. Na tutaambia pia Treasury kama hawajatoa pesa ya kulipa wakulima, please, si nataka tujue shida ni nini so that tuwache kulaumu mwingine.